Yes, tuko majira ya saa 6 za mchana ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV na hapa ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia ambaye niko nakurushia haya matangazo. Kwanza nitazungumzia hili suala la Eliezer Tambwe, waziri ministre délégué, waziri mwakilishi wa ulinzi. Ina maana pale ambako waziri wa ulinzi mwenyewe hayupo, wa bwana Mwadiamvita, yeye anakuwa yuko pale. Ni délégué wa na pia anahusika na masuala ya Sekombata. Alikwenda kutembelea kwenye makaburi ya Mbafu Moya na ameweza kukutana pia na familia ya Mbafu Moya na M Mbondo ilienda kumtembelea. So hili limekuwa ni jambo nzuri sana kwa sababu Ministre Eliezer Tambwe alikuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akimotivate watoto wa Kivu ya Kusini, Wabembe, Wafuliru, Wavira, watu wetu wa Mwenga, watu wetu wa Shabunda juu ya resistance. Mais c'est beaucoup plus Wabembe ndio alikuwa iko na wakazia sana. C'est vrai, kuhusiana na hii masuala ya vita ya M23 nazungumzaga hivi mara mingi, na hata pia ministre naye Eliezer Tambwe nitakuwekea kitu kimoja ambacho aliwahi kusema mara mingi, na mimi pia niliwahi kuwa nakizungumzia hiki hiki kwamba ndiyo rushwa ya adui inakulika na watu wote, lakini kabila pekee ambayo haiwezi kukubali kuwa nyuma ya Mnyarwanda ni Mubembe. Haijalishi kama uko na pesa kiasi gani, utampa nini, lakini ile tu kwamba beni omo uchwa u ale Nyarwanda shina tumiana ile tu shina tumiana yake hata hacho na mamilioni vile shishi ye ni emena ale na faranga chile chake bian lola bian socha. Na Eliezer Tambwe ministre excellence alikuwa kunazungumzia hili swala mara mingi sana, na ni mtu pekee Kinshasa ambaye alikuwa iko na éveiller ile conscience ya Bakino na Bakongole kujaribu kubarecadrer, kuwaweka mjia kwamba licha ya resistance yenye iko nafanyika Uvira, lakini kuko makabila zenye hazikwagi zina collaborer na M23. Licha kwamba kuko wale wengine babembe benye biko, sijakataa kwamba kuna wabembe benye biko mu M23, biko akina Mango. Unaona? Lakini kuko wale babembe benye ni fake babembe bakina Neme Mwilanya, eske anakuwa mubembe? Akwaki mubembe. Unaona? Donc mubembe yote tu mwenye alichanganya damu ule iko suspect sana. Mais vrai mubembe wa mubembe kabisa, baba na mama, hawezi collaborate na jamaa. So Eliezer Tambwe ministre aliweza kutembelea makaburi ya Mbavu Moya, akakutanana na familia Emu Ambondo, wakaenda wakamtembelea, wakampatia malalamiko yao, akawasikiliza, na hivi ametoa ahadi kubwa ambayo ataifanya juu ya bansie kombata na juu ya wazalendo. Unajua tuko na mzalendo Kinshasa ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na pia tuko mzalendo ambaye ni Eliezer Tambwe. Hao ni wazalendo ambao wako wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya defense ya DRC. Unaona? So hiyo ni kitu ambayo tutakwenda kuigusia, na kuna kitu nitakuwekea ambacho utasikiliza kutoka kwa Eliezer Tambwe. Na kitu kingine ni Chef d'Etat Major General Jules Banza amewasili Uvira. Alikuja tokea tarehe 12, na kama unavyosikiza kwenye habari zetu za moto, alitembelea wanajeshi na akawaambia vitu vitatu: discipline, na pia akakazia kuhusiana na kurestore autorite ya serikali hapa Uvira pamoja na maeneo mengine, yote zikiwa ni malengo za arme gisi inaweza kujicomporter na pia uaminifu loyauté.
waweze kuwa na uaminifu, yani wawe na discipline, wawe na uaminifu, na pia serikali ionekane kwamba iko inafanya kazi hapa Uvira. Hayo yalikuwa ni matamshi ya Chef d'Etat Major General Jules Banza Mwilambwe ambaye alikuja Uvira, na yote hii ni kutokana na pressure ambayo Uvira iliweza kumanifeste na iliweza kuonyesha fasi ya monde kwamba unaweza ukachezea fasi zingine zote, lakini hauwezi kuchezea Uvira. Uvira tuko tofauti sana, tuko tofauti na watu wengine, hatupendi mzaa. Unaona, linapokuja swala la usalama wa Uvira, kwanza hatuangaliage mtu usoni kwamba huu ni nani na hivi yuko nafanya nini. Unaona? Jules Banza Mwilambwe akazungumza pia kuhusiana tena na maadui ambao ni M23 ambao wako juu ya milima kule, wako Twirwaneho, Red Tabara, na wengine ambao wako kule Katogo nani Kamanyola, Katogota. Mipangilio ya jeshi wanajua nini ambacho wako wanapanga juu ya kuweza kurenforce wazalendo na kitu kingine. Sasa hapo kuna jambo moja ambalo kwanza natakiwa niliweke clear kabla tujamsikiliza Mheshimiwa Eliezer Tambwe yale ambayo alikuwa anazungumza juu ya Wabembe. Unaona, wazalendo haiko milice, hapana, ni jeshi la akiba, na kila nchi inakuanga na jeshi la akiba. Kila pays iko na armée ya reserve, y compris même les États-Unis, la France na nchi zingine zote ziko na armée ya reserve, mpaka Rwanda iko na armée ya reserve. Lakini kitu kimiki kinashangazaka ni kwamba mpaka leo hii mu FARDC muko ba militaire benye abaja reconnaître bazalendo comme une armée ya réserve. Jusqu'à ce stade ici bangali bana maltraiter bazalendo, biko na kamata bazalendo comme ni batu moya ya bure, ni batu moya ya hovyo hovyo, ni batu moya hivi. Donc niko najiuliza sasa, kama kuko sheria yenye inawajua wazalendo kama ni armée ya réserve, koma biko maltraité? Na hii hapa utakuja kuianalyser kutokana na malangaje za Sylvain Ekenge, porte parole wa armée, gisi iko nasema, gisi alisemaga kwamba ababagere bazalendo, hawana contrôle ya bazalendo, tandis que RAD inarecommande kwamba bazalendo biko contrôlé na commandement général ya FARDC. Unaona wana biko na coordination yabo yenye iko à part, administrativement biko na coordination nationale, nini ikija masuala ya commandement ya opération biko na chef d'état major général ya FARDC, juu biko na même salaire na ba FARDC, banapata maavantage moja na FARDC, banasinye contrat na gouvernement, banatumikia serikali bakistaff na staff. Donc biote avantage zote za FARDC ndio avantage za wazalendo. Mais comment mu FARDC muko wenye biko na discriminer wazalendo, bali ni watu ambao wako créé na barebelles ba M23 Hippolyte Kanambe juu ya kuonesha monde kwamba wazalendo ni milice yenye iko milice pro gouvernementale, ni milice yenye iko nafanya hivi na hivi, mais haiko lié na serikali. Wakati hilo swala ni swala la uongo na ni swala ambalo halitakiwi liwe. Ndio maana tunawasihi watu wa FARDC wale ambao wangali wanaota ndoto za chini sana, wajirudie hemo, waelewe kwamba wazalendo ni armée ya réserve na iko nafanya kazi kwa ajili ya kuprotéger nchi na wanastahili droit zote kama wao wa FARDC. Sasa tukizungumzia swala la Eliezer Tambwe, embu tusikilize hiki ambacho alikuwa anakizungumzia juu ya Wabembe, juu ya Mbafu Moya. Ni rappel, tunakurudisha nyuma ili uone kazi ambazo Eliezer Tambwe alikuwa yuko anazifanya.
Nayebisaki bino eza na bamai mai na bamai mai. J'ai toujours parlé de Babembe. Je sais pourquoi. C'est comme ça que je vais vous parler un peu kamwa historique ya Babembe wana, bravoure na bango ebandi lelo te. Na Première Guerre mondiale, nous sommes en 1916, je crois. Baye, il y avait des forces. Ezalaki na commandant moko ya Babelge qu'on appelait Tomber. Commandant Tomber, oui. Alors, na Première Guerre mondiale, Azalaki kotravailler na jeune officier na kati ya force publique à l'époque. Mutu wana bazalaki kobenga ye Mbavu Moya, ou bien kombo na ye ya Michel Mbavu Ndogo. Et ce monsieur là aza Mubembe ya Fizi. Voilà pourquoi bozomona ba Yakutumba balembaka te. Voilà pourquoi bomonaka ba vrai Babembe. Ba vrai Babembe baza na attitude moko boye. Jamais komona vrai Mubembe as'associer na ba Rwandais, eza lokuta. Makanika azwi ti. Il est parti. Bango bazo monter kuna na Minembwe epa ba Yakutumba. Et vous allez sentir, bokomona makambo ndenge ekosalema kuna. Eloko nga nasengaka, batiela bango bibundeli. Baloba te ke oyo bato wana, batiela bango bibundeli. Donnez-leur les armes. Mbavu Moya abunda bitumba, abunda bitumba, abunda bitumba. Baconquérir Burundi, oyo bazalaka kobenga Urundi à l'époque. Baconquérir Tanganyika, oyo l'actuelle Tanzanie. Na kati ya bitumba wana, bavile nde bazwa ndenge bomonaka ba awa ozoyeba te ke baavenue bapesa, oyoki avenue Kigoma, eza ba victoire ya bato wana. Mbavu Moya wana azalaki à la tête. Mayenge, avenue Tabora ezalaki na kati wana. Bango bazobunda, bazobunda compte tenu ya bravoure na ye. Bango nde babengana Balman, conquête ya Hitler na makambo mosusu. Il était là au front. E ndeko wana, compte tenu ya bravoure na ye, Babelge basala mbongo batya papa tielanga yango 10 francs wana bozomona 10 francs belge. Elongi bozomona wana nde Mbavu Moya ye wana Mubembe. Yango soki omoni Mubembe ya kokende botala bon nanu nayoki te, peut-être ke bato bakosala exception na buzoba ya Barwandais wana, mpo na okuta le vrai Mubembe, mpo na okuta bazoyembe Mubembe koyembela bato wana, ngai nayebi te. Mubembe akoyemba te, akoyemba te, akobanda ndeni, akobanda ndenge nini? Yango bozomona baya kutumba bazobunda kuna baneni, ba vrai maimai oyo lelo tozobenga bawazalendo. Soki otali babima bima esika wana, lelo tomoni awa Makanika azalaki koya, "Je suis congolais, je suis congolais." Ntango babomi ye, veillée mortuaire, papa tielanga photo. Heureusement ke biso mpe toinfiltra bango. Oui, biso mpe toinfiltra bango. Omoni même biloko bazosala recrutement, recrutement, bozela tozotindela bango bato, bozela bokoyoka makambo. Mbavu Moya ayaki kokufa na 1982. Soki oke kuna, okokuta monument moko basalela ye, le symbole ya bravoure, ya détermination, ya patriotisme. Voilà là où nous sommes. Et ceux qui courent derrière les aventuriers bazo courir. Biso bandeko na ngai, c'est le Congo qui nous concerne, c'est mon frère qui me concerne. Voilà pourquoi chaque fois que je vous parle, nalobi makambo ya misu, tout ce que j'ai comme lunette, nazwango na poto te. Vous entendez Nanga qui dit que toye na changement, toye na développement. Natuni bino, Bunagana eza na maboko na bango depuis 3 ans. Toilette batonga, batonga te. Bango mosala na bango eza kopiller.
Naam, nafikiri ni hivyo. Umeweza kuelewa kidogo kwa yote ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa tuko tarehe 14. Ya tarehe 14 na tarehe 19 ni jambo langu, ndugu yenu anakwenda kukamilisha shughuli yake tarehe 19 za huu mwezi wa kenda. Big up sana kwa wote ambao wanatusikiliza. King Sele, Jide Kizenga, Kizabe Ayeba, Dedone Butoto, Kashosi kutoka Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza, Dalitesha, Da Irene, Ankis Kandeki, So na wapa big up sana wote akina Sokolo Ayeba, Hasani Ramadhan, Manuel Mangombe, pia sijamsahau ndugu yangu wa simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic. So kwa hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa leo. Mengine tukutane majira ya saa 9 tutagusia kuhusiana na masuala ya Kamerhe, ndege ya rais gisi ilitaka kutunguliwa, mambo mengine mbalimbali, mchanganyiko wa hali ambayo iko inaendelea DRC.